Viongozi wetu, eh? Mambo ya ukahaba, wacha tuseme tu ni ukahaba, si ni ukweli? Na
Kahaba ndani ya bunge ni bunge,
ndani ya bunge, ndani ya Senate,
Senate.
I think wamama wanakuwa wanapata hizi positions za kukuwa leaders, majority ni nominated.
Yeah, mostly nominated.
Na inakaa wanapitia changamoto sana na hao wanaume wako huko.
Lazima. Lazima baki.
So according to nominated Senator Gloria Orwoba, although aliwachishwa job, alitemwa, lakini anatemwa anasema juu alikataa kupatiana hizi magoodies.
Kulala kupatia mtu ngono. What's up, good people? It's your boy Conley Mbaki on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Niko fit sana sana Mr. Conley.
Mambo shwari eh?
Kabisa.
Nimeshinda fiti.
Nimeshinda poa.
Eh.
Hamna neno na wewe je?
Ah, shwari, mimi niko chonjo. Nashukuru mzee, napumua kizee.
Wonderful.
So leo Compass natupeleka wapi kizee?
Leo wacha tuongele mambo yenye inafanyika kwa viongozi wetu, eh? Mambo ya ukahaba, wacha tuseme tu ni ukahaba, si ni ukweli? Na
Kahaba ndani ya bunge ni bunge,
ndani ya bunge, ndani ya Senate,
Senate.
I think wamama wanakuwa wanapata hizi positions za kukuwa leaders, majority ni nominated.
Yeah, mostly nominated.
Na inakaa wanapitia changamoto sana na hao wanaume wako huko.
Lazima. Lazima baki.
So according to nominated Senator Gloria Orwoba, although aliwachishwa job, alitemwa, lakini anatemwa anasema juu alikataa kupatiana hizi magoodies.
Kulala kupatia mtu ngono. Hemu tutawekea video clips viewers wazipata kuona.
Is to represent the women of Kenya.
Alright.
Hata nikipewa hiyo suspension ya 6 months, ilikuwa kwa nini?
Ndio.
Mimi nimekataa maneno ya kwenda kutongozwa kwa lazima pale bunge.
Mheshimiwa.
Si nilisema nilitoka.
Yeah, ulitoka ukasema kuna walikutongoza na lazima.
Nikasema kama itakuwa ni lazima nipitie kwa ofisi fulani pale bunge ya mtu ambaye ndo atakusainia ile kitu ya tuseme kama unahitaji support ya kuenda United Nation function, ni yeye ndo anasign.
Ndio.
Kama unahitaji hata ofisi, ilianza na maneno ya ofisi, ofisi kama unahitaji ofisi mahali sehemu fulani ama fulani, yeye ndo ako na hiyo power. Kama ni lazima nipitie kwa ofisi nilale na huyo ndio niweze kufanya kazi yangu. Nilisema mimi hawakuniambia. Hiyo nayo nikishika hivi Biblia, sikujua ni hiyo ndio kazi naenda kufanya huko, nilikataa.
Hawakukwambia?
Nilipoongea hivi ikazimwa na nikapewa suspension ya 6 months. Nikasema sawa. Lakini swala ni hiyo kitu haijawahi kuchunguzwa. Mimi nimeenda nimeweka report, mimi nimeambiwa toka nje, 6 months suspension, na ujue kwanza hata huyo mtu ambaye nilireport ilifika mahali hata mshahara walikata kinyume na sheria.
Ndio. Mshahara wako.
Tuko kotini.
Hivi mheshimiwa, unataka kuniambia kwamba kuna story mbili ambapo Wakenya wanajua na kuna ile ambayo Orwoba mwenyewe anaijua?
Ilifika mahali, yani kupunish. Hata sio Orwoba peke yake.
Ndio.
Wale watu wanafanya kazi bunge. Tafuta tu mtu yote anafanya kazi bunge akwambie.
Yeah. I heard the story.
Atakwambia.
I have friends inside the corridors of parliament.
Wanakuambia vipi wewe?
Siwezi kuisema hapa hewani, but Yeah, I know kile ambacho sources wanasema, yeah.
Lakini unajua vile ambavyo wanasema. Na hiyo nilikubali nikasema haya basi, hiyo vita ni kama hawa hawataki kuongea kwa sababu itakuwa ndio wewe Orwoba umekataa, lakini wengine wamekubali. Unataka kuanika wengine. Wengine kama wamekubali, wewe kataa, songa kando. Si nikasonga kando. Nikafanya 6 months suspension. Lakini wacha nikuulize sasa, tofauti ya hiyo Na wale wamama wa Kericho enye tulikuwa tunasema sex for work, tofauti kwa wapi?
Yeah. Hakuna tofauti. Just the same thing.
Tofauti ya hiyo kesi na wale wamama ambao wanakaliwa kwa mashamba, kwa maindustry, manufacturing plants, wamama ambao lazima walale na watu kazini ndio waweze kupewa kazi yao iendelee kufanya.
Ndio.
Tofauti hii ni gani? Hakuna tofauti.
Maybe, Senator, it's because you're beautiful, so they are eyeing for you.
Wacha, na unajua huko wanasema hata mimi si mrembo.
Hivi mheshimiwa, ukiangalia manifesto
Yes. Juu unajua viewers wanaweza ona maybe tunaongelea kitu ya uongo, lakini huyu dem, huyu Gloria anasema pana, wanaume wapati nafasi ya kupumua, they want that thing.
Haiko eh. Mwanzo hapo ndani ukiwa na makunyi.
Kiomanga style. Kila mtu ni come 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 come, I'll sign you, I'll sign you a deal, I'll sign you a deal. Oh, Omanga na pesa noma.
Unaona hizo matenda vile anapatiwa
Yeah. Ana buy Range Rover latest latest.
kule ndani ukiwa strictly.
Question mark.
Ukiwa strictly huko ndani na watakufinyia hii.
Watakufinyia chapa. Juu according to huyu Orwoba anasema yani kabla hata asainiwe kitu aende UN.
Hata tukugei. Jamaa lazima atakatetemeke.
Kona
Atakatetemeke inside.
hey, hey. Sasa ikakuwa hapana. Hiyo mambo mimi kukua nominated sikuambiwa kuna hiyo mambo ya tiap tiap tiap.
Na hiyo bagi inakuja paka kwa MCAs.
Ina trickle down.
Paka down kwa nominated, ujue utapeana mzigo.
Yes, yes, yes.
Mzigo lazima watu watakula mzigo, watafurahia.
Na hii kitu inaenda paka kwa tendering kwa watu wa chini wale wanatafuta tenders kwa gava.
Gava.
Unapata tu kimadhi mini skirt othayo anakaa tu mbele ya procurement manager. Procurement akiche kitu hivi.
Amesteady.
Hii kitu nikusaidiaje?
Si tukutane, anakuambia hizi hoteli, tukutane Panafric ama tukutane Ole Sereni to discuss more.
To discuss. Kudiscuss ni nini? Unatoka tu hapo kila kitu yako imesainiwa.
Right, right. Cha, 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 cha.
Umepewa paka quotation.
Si mimi nakwambia hapo hapo parliament kuna usharati. Sharati uko mwingi sana hapo ndani.
Iko.
Devilish uko mwingi sana hapo ndani.
Iko. Na sasa hata nimekuja kuona huyu Aoko alisemaje? Mbadi alimgrind huko kwa bathroom.
Alibonge. Basi unaona.
Sasa kuna kaukweli huyu Aoko alikuwa anasema
Si inaonyesha hata ilitokea kitambo baki tulikuwa tunajua hawa watu wanapigana stick sana huko ndani. Wanapigana stick sana, stick inatembea mbaya mbovu sana ndani ya parliament.
Juu ukikumbuka during UDA wakifanya kampeni yao, story na Ngirisi. Ngirisi alikuwa anataka kukuwa gavana wa is it Kirinyaga Manyeri? Waiguru iko wapi? Kirinyaga.
Murang'a. Is it Murang'a?
Kirinyaga, Kirinyaga.
Kirinyaga?
Now Ngirisi alibonga mbaya sana. Alisema yeye hawezi enda kulala na mtu Weston Hotel ati ndio apewe ticket. Yeye yuko na bwana ya.
Bwana
So unaona ukianza kujaza tu dots, hii crossword unaanza kujaza kenke kenke kenke. Inaka ye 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 ye, inakaa wamama wanaumia.
wanapitia.
Wanaumia.
Napitia. Na wao kuni vile wasemangi tu, lakini wakikwambia hizo story unaweza shika mdomo hivi ukamaka.
Wewe ukikwambia noma. Utashika mdomo. Juu inaka kila saa hao tu ni tian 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 tian.
Mwanzo ukiwa mrembo.
Tian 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 tian.
Oh. Huyu ukitaka favor jamaa anakuambia upanue mguu.
But it's so bad.
Ukitaka kitu miguu. So utawapatia wote wakupigia.
Si utakufa na ukimwi.
Na most of them ni wagonjwa baki. Most of them ni wagonjwa.
Kwa sababu kuna vitu hazi make sense hapa. Or else hizi nominated no, vitu zote za nominated zitolewe.
Zitolewe.
Kama we ni mdemu, we just battle kwa ground na mwanaume.
Ukifail hiyo yako imeisha.
Na unajua ni nini? Hata wadem hii ni trap, kwa sababu if you battle it na mwanaume na ushinde huyu mwanaume, hakuna mwanaume atakuja kuambie
Ni gay kitu.
Lakini ukakuwa nominated, kuna privileges unakosa, na we kama ni mama una tamaa, lazima
miguu utafungua. That's why ndo unaona watu manominate
Hivi. Ama ufungue wide open, unaona, uchague hivi hivi, utapewa tenda ndogo hivi,
hivi tenda kubwa.
Range Rover tano. Sasa utaumia.
Mi nakwambia lazima utapanua, sio ni nominated juu kile kitu ambao unategemea ni salary tu peke yake. Zile benefit ambao wako nazo o member of parliament ama ukiwa senate ama ukiwa MCA upatangi.
Kuna kitu unakosa.
Una lack.
But ule mtu anapatia na hizo magoodies, ukikuwa best yake unawa. Now ukiangalia vile tunasema hivi, si ati tuko bias. Ni ile kitu tumecheza crossword. Unajua tufai kufikiria sana kitu kama ni mbaya ni mbaya.
Mbaya ni mbaya tu.
Angalia sasa historia ya Farouk Kibet na Sabina Chege, vile alikuwa anamuintroduce.
Yeye naona amemdhalilisha mzee.
Yeye amemdhalilisha bwana.
Kama ni mama, unajua mama ako na watoto. So, I think ako na watoto, si ndio?
Yes, hiyo body yake lazima kuna watu
Sasa mtoto kama wake akiona mtu kama ule, mwanamume kama ule anamwambia hivyo, wewe unafikiria atachukuliaje shwari?
Can you imagine? Hata kama we ni single mother, mwanaume afai kukudhalilisha hivyo mbele ya watu.
Kuna ile respect, lazima u respect wanawake pia, unajua ni fiti.
Kuna ile respect.
Hatukatae wewe uko na position, uko na usei wa kusema, lakini kuna vitu zingine pia naye unatumia tu hekima ya binadamu.
Haya, angalia Sabina Chege nominated.
Sasa unaona, ndio maana wanaamba vitu kama hizo.
Can you imagine?
Ingekuwa amechaguliwa na wananchi, si angekuwa na say? Angekuwa na say. Unaniambiaje? Mbona wana disrespect hivyo? Juu nimeona wanawake wengi sana wamelalamika kwa mtandao.
Wamelalamika, eh?
Naambia hiyo ni mkose heshima, unakosea heshima mtu.
Kwa sababu si poa. Unajua ukiintroduce mtu pale kwa podium, hapo chini unajua kuna watoto wadogo, kuna wazee, kuna watu wa heshima.
Hebu tutekea viewers hiyo video iweze kuona.
Unaona? Hii alimbomoa mbaya.
Mimi nitawashikilia na shilingi 200,000 na Mungu awabariki sana.
Huyu mama ako sawa, si sawa? Ako sawa hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vigelegele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa, eh? Utaamka kesho ingine, sio? Atosha atoshi? Hiyo ndio mambo tunataka kusema. Situmuite kijana mwingine kutoka kule Kisumu. Nyinyi mnapendwa kama Wakenya, mshangilie.
Mbaya.
Alibomba nasi sio fiti. Hata kama uko na usei kwa government, lakini kuna vitu zingine Unachorea, unatumia tu ile tabia ya utu uzima.
Unachorea. Sasa unaangalia kaka Sabina Chege vile kana kwanga tu ni kama mtu kapolite akananga mambo. Alafu wacha nisiseme ati kananga mambo. Maybe akananga mambo open, lakini kwa giza.
Kuja hapa. Tulikuwa nataka hiki kitu, kuja hapa.
So haufai tusimtetee sana juu hatumjui. Juu unaona kama angekuwa tu mtu mzuri mweupe kama pamba ananga mambo, Farouk angetim mdomo.
Mdomo. Najua kuna wanawake wengine mzee, huwezi mletea hiyo ujinga. Ile sura tu akikuangalia hivi anajua, Hapa.
Kimathakarua.
Yule no nonsense mzee.
Hata huwezi fikiria kusema kitu kama So tunaweza kuwa tunatetea Sabina Chege, lakini behind closed doors hatujui wanafanya gani.
Hata huwezi sema hiyo. Lakini still tu ukiwa mbele ya umati baki.
Chunga ulimi.
Chunga ulimi. Ni same same na wife wako tu, ukiwa mbele ya watu unachunga zile words unamwambia. Hata kama amekukosea, lakini kuna venye yule unaweza kumwambia.
Umenikumbusha story nyingine. Unajua kulikuwa na mambo ingine watu wameitwa bash. So vile wewe unaenda na wife yako, so umealikwa lakini unaenda na wife yako. Umeenda late, unapata watu washakaa. Unajua lazima introduction itakuwa Huyu ni wife yangu nini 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 nini.
Itakuwa.
Hao wengine pia kama na mawife wao nini. Sherehe ikaanza nini. Kumbe wewe ukipiga tei unakuwa na shetani mbaya sana. Unasikia? Now tei tei, ding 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 ding. Wife yake ashakam, ashaanza kugotea watu, nini kuongea. Unajua sasa
Networking.
Networking.
Juu pia watu wengine wako na mawife wao.
Mafaa kujuana nini.
So utapata mtu anauliza huyu wife, kwani Unadu nini, unatoka wapi wapi nini?
Unadu nini?
Jamaa kumbe apiga tu tei akiangalia tu huyo mtu.
Tada.
Kidogo. Kwani wataka kudinya wife yangu? Hizo ni gani unaleta? Noma noma.
Jamaa amekuja juu.
Mpaka mwenye bash alipaisha kila mtu, tokeni, mmenikatia, mmenikatia, nini, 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 nini.
Ai, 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 ai.
Huyo jamaa anaambia, nini mbaya? Hizo ni gani unaleta? Hapana. Naona vile mnamwangalia. Hata ule anamwambia cool down, cool down. Pia wewe unamtaka. So unaona ikaleta noma noma no. Mpaka sasa mwenye bash, endeni, tokeni hapa, tokeni, tokeni.
Sasa pia unataka.
Mbona unataka? Mbona unatachulia hapa? Mbona kunya wote? So hizi ni vitu yani lazima uchunge mdomo.
Yeah, it's true, it's true.
Unaweza bonga mbaya na sasa uharibu kila kitu.
Kila kitu.
Sasa kile kijamaa kiliharibu bash.
Mpaka wakachesiwa.
Walichesiwa wote.
Endeni home, endeni home.
Tokeni hapa, tokeni hapa. Hizi ni gani mnaleta? Na angalia ni mabuda.
Ah, sasa unaona aibu haki. Aibu.
So sasa wewe ushadhalilisha wife yako. Yaani kwa picture yako ushajua wife yako ni mwi kama ni bash funga, inakuanga chips funga. Sasa ni bash funga. Unaona? So yani unaweka wife yako kwa position mbaya.
Unamdegrade mbaya mbovu sana, which is not good yani. Because unafaa hata kama pengine perhaps wife wako ana hiyo tabia, lakini pale unalenga, umealikwa.
Unalenga,
Juu ukiona pia hazi ana behave hizo, aweza kuwa ana wivu mwingi sana, yeye ndo anakuanga mwizi ama wife ndo
Ni mwizi. Huyu ni mwizi. Sasa zile vile anafanya unapia wife yake anafanya.
Anaona anafaa anafanya.
So it was so wrong, it was so bad, commotion nini, Na mwenye bash ni mtu anakaanga UK.
Mbaya mbaya. Alimwaibisha. Yeye alimwaibisha.
Sasa alikuwa amekaa akiita wa
Ma friends nini, ma relatives nini.
celebration. Sasa angalia hiki jamaa kikaribu. But anyway, watu wanafaa chunge ulimi.
Ulimi atakana uchunge. Especially ukiwa kwa umati, kile kitu ambao unaongea hujui watu wataichukuliaje.
Yes.
So unapima kila
Unapima na unachunga, wewe unachunga, unachunga, unachunga.
kila ambao unachoongea. Unaangalia sasa, unakuwa mwangalifu sana.
Juu vitu zingine si nzuri.
Mdomo inaweza kuchomea, inaweza kutengenezea na inaweza kubomolea.
Alafu sasa tena kukawa na story ingine, mtiche wa Alliance Girls. Huyu mtiche hata kuna jamaa, si majamaa ama hii ni nini, wanajiita Trending Updates Kenya. Wanasema mpaka wakaita jina ya huyu mtiche anaitwa Mr. Airo. Mr. Airo amekuwa amefundisha huko Alliance for a very long time, eh?
Alliance.
But alikuwa na tabia mbaya. Sisi tunasema ni kitu alikuwa na tabia mbaya. So ni predator. Lakini ni predator ana haraka. Ana time.
Ni long term.
Long term, long term predator. Pole pole tu. Katoi akiingia form 1 anaka biscuits nini, anaka befriend, anapatia to student love, love, love. Lakini mtu yeye akishamaliza form 4 aende.
Come, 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 come.
Unaona? So kwa comment section ilikuwa inasemekana hapana, huyu mtiche hata kama alikuwa long term predator, yani ana take two time yake, lakini hakukuwa na interfere na education ya watoto. Alikuwa anangoja mpaka wanamaliza.
Lakini ukimrushia rushia vitu na create yako kalove juu nanio ni makosa.
Makosa.
Mtoto mdogo hawezi kukuget. Unajua mtoto mdogo na msichana mdogo bado ziko chini.
Akili zake ziko chini,
So ukimrushia hiyo machipo hizo ma biscuits, ma cake, kale kalove kanaingia ka mwalimu.
biscuits, nini, inaingia
So which hata akija akimaliza mwalimu akimwambia kitu still atamsikia.
Yes. So alikuwa anafanya ma advances kwa underage. Wacha tukue ma magistrate. Hapo ndo anaweza tingwa. Huyu ni underage, wewe ni grown up na unamkatia. But umkatia ukimgrind, unamkatia ile Pole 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 unamfuga.
Pole pole.
So leo PS wa education amesema huyo jamaa ashikwe, huyo mtiche
Eko ndani.
Atingwe.
Lakini naona bagi ni makosa hiyo ambayo amefanya.
Ni makosa.
Makosa. Kwa si mtoto mmoja, Ni wengi.
ni wengi. So according to this article wanasema watoto ni wengi wanajitokeza, wengine wataki kusema, lakini wengine wengi wamejitokeza.
Sasa for example niambie, unajua hiyo pia ni makosa mengine, perhaps huyo mwalimu ni mgonjwa na upate na
Woi, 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 woi.
Jaji hatataka kucheza naye.
Tinganywa 300 years Hata ukidedi lazima unatinganywa tu huko chini mpaka umalize 300 years utolewe pingu.
for life.
Juu wenyewe kama ni mgonjwa
Just vitu kama hizi zina happen.
Zina happen.
Mwalimu ni mgonjwa.
Zina happen.
Sasa anadanganya tu atoi kidogo.
Zina happen.
Haya kidogo mtoi unakuta amemaliza, lakini ametoka na mdu. Anaulizwa hii kitu ameipata wapi, hataki kusema.
Zina happen. Ni kama kuna story Mboch tu. Mboch ametoka ushago. Buda ashacheki Mboch. Jo Mboch alikuwa na super drum noma.
Hatari.
Noma. Kim Kardashian. Nasikia Kim Kardashian ndio iko na super drum noma.
Noma.
First born oh, mzae pia ashacheki. Pem, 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 pem. We. Yeno ni Mboch. Buda anadinya hapo, mtoi ana grind hapo. Mboch iko infected. Buda anapatia wife yake, mtoi anapatia HIV.
Kisonono. Ay, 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 ay.
Mtoi anapatia girlfriend wake.
HIV.
Inakuwa ni kama sasa tree, family tree, lakini ya ugo.
Na ule mtoi pia ako na demu nje.
Si ndio?
Pia amepatia.
Si ndio? Anapatia dem na maybe udem pia ana grindiwa mahali.
Sambaza.
Na pia upate tena ubuda yuko na wife yake.
Na mpango wa kando.
Buda na grind mboch. Jua pia yuko na multiple partners.
Pangoste.
Sickness tree.
Gonjwa.
Chachan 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 web ya ugonjwa. So huyu jamaa anafuga watu huyu pole pole. Unaweza pata pia huko nje anagongana mbaya.
Juu si ati atakuwa na watoi tu. Si ni mwalimu na anaona mademu huko nje.
Alafu Ana grind.
pia ana grind.
We noma.
So ni sawa tu arestiwe tu.
Atingwe.
Tingwe.
Hata wamechelewa.
Wangekuwa wamefanya hiyo jana.
The earlier the better.
Mapema
ndio best. So huyu karau mwingine pia mwenye alishoot huyu Kariuki, huyu Barasa Masinde, leo alilia ndiambo. Alilia paka kajaza ndoo ya maji. Hey, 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 hey. Hauwezi onea mtu kama huyo huruma.
Mzee, msumari wa kujidunga uambii pole.
Alafu
msumari wa kujidunga uambii pole.
Lia kabisa, hata mimi napenda lia kabisa.
Si hapo ulikuwa unajilia wewe ndo komando.
Komando. Na mtundu wa bunduki.
Wewe komando. Mzee ukifika pale kizimbani, mzee Uko peke yako mzee, pale hakuna mtu ambaye anakutetea.
uko pekee. Kwanza amelia zaidi juu DPP, Director of Public Prosecution, approves murder charges against police officer Barasa Masinde, accused of killing Hoka Boniface Kariuki.
Huyu aende ndani proper.
Alafu partner wake ule mkale ameachili kushoot.
Aenda ndani proper.
Wacha tingwe, wacha alie, hata kwanza alie tu, alie kabisa kabla tingwe.
You unaona vile Unaona kwa ile clip alipomaliza kumshoot vile alikuwa anatembea.
alie na akonde kabisa. Majestically. Proud man.
Utaniambia nini?
Komando.
We.
Komando yako itaenda kwa jela. Utakonda. Una kalo kamekonda sasa katabaki nini?
Achana mambo ya politician na kuambia ufanye kitu.
Wacha.
Achana nayo.
Wacha.
Mzee, ukisimama pale kizimbani uko alone.
Uko alone.
Peke yako. Hata wanajifanya wako busy na shughuli zingine, hata hawana habari.
Hawatakuwa. Hata yani washaku sideline, hata washakusahau.
Story yako simeisha.
Na hii kwa funzo kwa mapolisi, hata ni mwana ama Subaru Boys anakuja kwa amejifunika uso. Utakuwa tu unmasked. Na utafungwa.
Iwe funzo. Iwe funzo kwa watu wengine. I think wanaangalia, mapolisi wanaangalia, wameangalia leo mwenzao vile amejaza na nini,
Ndoo mbili ya machozi. Na tissue paper ile kubwa ile ametoa makamasi mob sana. Lakini sawa tu.
Reality ndio inakuhit. Oh, niko alone sasa.
Uko alone. Kiburi
imeisha.
Na bado. Now tutaruka kwa, unajua sahii kuna vaccination ya polio.
Nimeona watu wakizunguka sana.
Kuna vaccination ya polio na sijui ni measles. Na si kwa ubaya. Si kwa ubaya. Kuna mama amesema hizo vaccination ni bure, zimetoka WHO na ni bure, lakini vitu za bure lazima uogo. Hakuna any cent government imenunua hizo.
Hebu tutekeo clip hiyo ziweze kuona.
Good morning, my lovely people. I want to talk about this vaccination of typhoid and measles that is being pushed by the government to the children of this country in this month of July. I went down the rabbit hole and I've researched and realized this particular project is funded or is supported by the WHO and Gavi. That's a red flag already for me. Let's go deeper. Let's see who are the biggest funders of WHO and Gavi. Just first of all, check who are the biggest funders. The second, is it the third red flag, is what is the investment of the Kenyan government on this particular project? I can assure you the only thing the Kenyan government is doing on this project is rolling it out to the masses, not a dime invested by the Kenyan government. Actually, they use this project to get money from these funders. Measles is one of the diseases that children receive vaccination when they are young. So what is this that warrants another vaccination for children? What happened to giving our bodies an opportunity to develop immune against these infections? The best immune that a human body can have is an immune built by the body itself. And what happens? Once you get an infection, your body produces antibodies against that infection. That's the best immune that a human body can have. Let's talk about the project, the vaccinations rolled out by WHO, rolled out by the Gavi, through the Kenyan government that have caused adverse reactions to the population, and no one listens. No one listens to the cry of the affected. And they come, they say, oh, the percentages were small, not many people complained. We are in 2023, they rolled out a deworming project on the school children. In my inbox, I received thousands inboxes from parents. My child is admitted. My child is sick. My child has an effect all on the skin. That was an immunization that was rolled out by the MOH through these organizations that come here to Africa. It is sad that African governments, because they love holding the begging bowl, will never question anything that comes from the West. It is really a sad situation. Do we have a system where we collect data of adverse effects? Because right now, there is a huge Kenyan population suffering from the COVID jabs, huge population. This government doesn't talk about it. How are they going to talk about it if they're always begging and begging and begging? How are they going to talk about it? How are they going to fight for their people? And they're always handing over the African population to these organizations as guinea pigs, as population control projects, but they come in these philanthropic ways. My opinion is, do not go for anything free from the government. By now, you know this government that doesn't wish you well. They do not wish you well. They do not care if you are alive or not. So when they tell you, vaccinate, or we want to keep your children alive, and it's for free, you are the price. You are the one paying the price. These projects are not implemented to make sure you're alive. Come on, guys. Africans, we have to wake up now.
Sisi tuna report tu ile kitu tumeona.
Sisi tuna repeat ile tumeona. Lakini sisi tumesema. Sasa ni kundi yangu. Abduction. Now mimi kibinafsi tulidungwa shindani ya COVID. Na saa hii more nini zinafanywa, mautafiti zaidi zinafanywa about, na imesemekana watu wengi sana walidedi juu za hizo jabs za vaccine ya COVID. A lot of people died.
Na wewe pia ulikuwa unataka kuongeza na booster.
Nilidungwa mbili sasa, nilikuwa ready for booster, lakini kagua watu wanadaiaje hivyo hivyo, eh? Oh, ulidungwa?
Ai, mimi sikudungwa bwana.
Hey.
Mimi
Sasa nyinyi ndio mtaishi 100 years.
120.
Kai. So booster mi niligwaya, lakini kusema ukweli watu walidai wengi.
Watu walidai baki. Watu
Kwanza hizi kitu za blood clot, blood clot, blood clot, watu waliuma pamba sana. So angalia, si kwa ubaya, tunajaza crossword. Kama hiyo vaccine ya COVID ilikam na sources zinasema watu walidedi, si ndio hizi clips? Sasa hii ya bure hii inakuja, polio na measles.
Ya, wanasema hakuna hata kitu gava alichangia hapo. Kumaanisha hii gava inapenda za vitu za bure.
Alafu
So inaweza kuwa sumu mkapatiwa tu.
Alafu
Shauri yenu huko. Juu wanataka favor from them.
Definitely. Hii ni story na favors. Hata unaweza pata mnapewa hizo vaccine na tena mchotewe.
Obvious. Si unajua kuna kakitu hapo. Unajua serikali yetu hii.
Okay, give us the vaccines. And how much are you going to give us? $2 billion. Okay, wonderful. Bring, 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 bring. About the advertisement of the vaccine tuachie, si tutafanya. Na kumbe vitu zinakam kutumada. But tuko skeptical. Tunaogopa tu. Ama tuseme tuko naive.
Lakini bagi siku zote kichwa bure na kuanga si fiti.
We are worried as parents. Juu ukiangalia kwa mtandao, COVID vaccine ni mbaya, nini zake, na ni ukweli kuna watu walidungwa hizo, si watu walikuwa wanadungwa. Mimi nakumbuka mzee mmoja alidungwa, hakuamka for 2 days. Alidungwa jab moja dose, sijui ilikuwa strong aje, eh?
Dose.
Mara mkono inauma, mara sijui nini, mara actually mtu alikuwa na feel sick for one day, 2 days, si ni kweli? Mtu alikuwa na watu walikuwa watu sasa ni mapainkiller tu, unaona, yani ni kama unaingiza another something kwa mwili yako.
Nilikuwa naona watu Hata best yangu wa Ubonyo alidungwa mzee. Alikuwa msick one week.
Alafu kuzimia, hiyo shindani powerful.
Oh. Mafiva, nasikia mafiva, nasikia roho inaenda mbio, anasikia kupuke saa yote.
Alafu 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 so we are naive, yani we don't know kama hizi vaccine ni nzuri ama tuwache, eh?
Mi baki naogopa kitu ya bure, naogopanga always.
Hizi vaccine manze, eh? Unaona hata kundusko zilikuwa zinakaa mingi za gava zile za bure, tena tena zikakuja tu na mambo zingine mingi, eh?
Mingi. Jamaa alikuwa amesema amezoea kuzitumia, sasa akizitumia asimamishi.
Angalia.
Sema hiyo mafuta imeaffect hiyo nani.
Hiyo mafuta ilikuwa cooking oil, aki grind nini inapika maballs huko ndani.
Jamaa alikuwa anazitupa kana, anaambia acha tu, hata kama ni Kondusko ni expensive, acha nikabuy zile original.
Eh? Eh.
Lakini si hizi za gava. Na watu walikuwa wanazitrust hizo gava, wakisema hizo za gava ndo nzuri.
So tulikuwa tuna trust vitu za gava from the word go. Vitu za gava ndo zilikuwa ndiambu, unaona? Lakini saa hii
Kuja zikaharibiwa kabisa.
alafu, eh? I don't know what we can do.
Mi naona tu nkuchorea vitu za bure, unachorea tu. Kama uko na uwezo peleka kwa nani akapa yako fiti ya hospitali fiti akapata correct vaccine.
Hizi vitu hizi vitu mimi naziona hivi, Tusije tukaambiwa tu kuna vaccination, tunafaa tuambiwe tu, yani hapa Kenya kuna ma labs. Hizi lab hata kama wazungu wanaleta hizo vitu zao, kabla tupewe, our lab technician wetu pia ama ma scientist wazi go through them.
Wazi approve. Test and then wazi approve. Lakini pia nayo unaweza kuta wamechotoa kidogo zipitishe ingi.
Sasa ndio ubaya. Hiyo ndio ubaya.
Hongo. Ziko sawa, ziko sawa, ziko sawa.
These things are perfect. And then mdungia wapi?
Government.
Kwa sababu I do believe Kenya kuna watu bright sana. Ma lab technician, ma scientist, we are the best. Wacha hata America. Hapa tu hapa Kenya.
Hapa tu Kenya.
We are the best. Kama hii nasikia hii kulikuwa na lab deadly sana. Oh my God, nasahau hii lab kwa nini? Lancet. Wakenya ndio walifungua Lancet. Na ni deadly. So I do believe hata huyo mtu wa Lancet akipewa hizi ma vaccine, achukue mabeste wake kadhaa waanze kutest hizi vaccine. Au ndio wanaweza tuambia ni nzuri ama ni mbaya.
Mbaya.
Because we are not safe.
We are not safe.
Eh?
We are not safe at all.
We are worried, man.
Ni Mungu tu anatusaidianga.
Ni God tu anatusaidia.
Ni God tu, ni God tu, ni God tu.
Oh.
We, vitu zingine ni scary baki.
Ni scary.
Scary.
Hebu sasa, hebu kwa mtandao si watu tulidungwa hizo mashindano za COVID. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Kitumbo maji.
Watu walidedi. Watu sasa hata we mwenyewe unaanza tu kukuwa na wasiwasi. Ni nini nilijiingiza?
Nilishika handi.
Nilishika handi tena mkono zote mbili hivi na nikafinya, nikafinya, nikafinya. Eh? Sasa mimi ndo ningefinya zaidi juu nilikuwa naenda for booster. Eh? Lakini ile kitu mtandao ilisaidia. Ndio tu ni noma, ni noma, nikagua.
Kagwa.
Na hiyo kwa kweli ilisaidia, lakini kunisaidia sana juu nilikuwa nishadungwa mbili.
Isharushiwa mbili tayari. Ah, pole bana. So kibwagizo cha mwisho before you close.
Kibagizo cha mwisho, hizi ma nominated positions zinafaa zikuwe scrapped off completely.
Zote, zote. Kusiwe na favors.
Kusikuwe na favors.
Umepita, well and good, sasa utaingia parliament. Haukupita, well and good, katafute kazi nyingine ufanye.
Ama utajaribu next time.
Ama utajaribu next time. That's it.
Kwa sababu hizi ma nominated ni sexual favors.
Hizo ndo zinaleta vitu kama hizi.
Sexual favors ndio unapewa hiyo ticket.
Which is na cost watu sana. Hata pia marriage zingine zinavunjika kwa sababu ya hivyo.
Yes.
Kwa sababu kama hazia akigundua wewe umepigwa stick na mtu mwingine, unafikiri atafurahi?
Definitely. Hawezi.
Si atakuchase.
Hakuna vile ati maybe iko tu hazitule muweak. Na ama maybe huyo hazi ni mgonjwa. Juu hata ukipigwa stick nje anajua tu basi huyu ameenda kusambaza.
Wacha asambaze.
No worries, tukufe wengi.
Wengi.
Lakini hazi tu ama partner tu ana mind about health yake, hawezi kubali bullshit kama hiyo.
Hawezi. Ambia wewe ishia tu wewe. Mimi sasa mimi story yako mimi nimefunga bwana.
We tembeza. Juu wenyewe dawa ziko za HIV yes, lakini hautakuwa comfortable ukizimeza.
Daily wewe hata mwenyewe ukimeza painkiller tu siku moja siku mbili unasikia tu tafash.
Juu unaweza dead anytime. Alafu sasa daily.
Na kumeza hizo madawa daily.
They should scrap all the positions hizo nominated.
Azitoe, azichuje kabisa.
Wazichuje.
So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment, au sio?
Yeah. Manze subscribe ini. But we are happy. We are happy mna subscribe. But keep on. Tell a friend of a friend.
Keep on, keep on.
Or subscribe tukiendelea.
So guys, thanks for watching. Until next time, God willing. Peace out. Rouse. Adios.
Yeah.
Yeah.